Habari za wakati huu, karibu sana katika mfululizo wa dakika 30 za makala maalumu kuhusu wekundu wa Msimbazi Simba TV. Yapo mengi kurejea katika mbio za kutetea ubingwa wa ligi kuu kwa mara ya tano mfululizo baada ya kufanya vyema Mapinduzi Cup. Mwamba wa Lusaka Clatous Chota Chama amerejea nyumbani. Wenye Simba yao je, wanasemaje? Simba Queens wamewasha moto usiozimika kunako ligi kuu soka wanawake Tanzania bara. Karibu sana, hii ni Simba TV. Wekundu wa Msimbazi Simba baada ya kumaliza kesi ya Mapinduzi Cup na kuchukua ubingwa safi wakiwa unbeaten, yani pasipo kupoteza mchezo hata mmoja kwenye michuano hiyo. Wiki hii wamerejea kunako NBC Premier League wakianza na Mbeya City.
Kwa Enoch Inonga, Joshua Onyango, namna ambavyo wanakuwa wanatengeneza mashambulizi yao kuanzia chini kati.
Hazikuwa dakika 90 njema sana kwa Simba kwa kudondosha alama tatu katika dimba la Sokoine jijini Mbeya kwa changamoto ya goli 1-0.
Yesu ndani huku sasa, nafasi ile kwa Mbeya City. Namna gani anapiga, wanatangulia Mbeya City, goli maridadi analeka Paul Nonga Baba Paroko.
Hata hivyo haikuwa rahisi kukubali kupoteza kirahisi. Wekundu wa Msimbazi Simba wakafanya jitihada zote ndani ya uwanja, lakini bahati haikuwa upande wetu.
Zimbwe Junior anaituma na ndani kule, goli! Anaweka ndani ya nyavu Chris. Nini? Offside. Mohamed Mkono, mwamuzi msaidizi nambari 1 kutoka Tanga, na ndio ni offside.
Kabisa, alikuwa katika nafasi ya kuotea wakati anakwenda kucheza kile kichwa Chris Kope Heshima Mugalu.
Kanuti Kude anaiweka pembeni kule. Mohamed Hussein Zimbwe Junior. Shomari Kapombe. Henock Inonga. Henok Joash Onyango. Mzamiru Yassin. Zamiru poteza Selemani Ibrahim. Mohamed Hussein Zuzuri Bernard Morrison anawekwa chini. Free kick akipata Simba. Henock Inonga piga ndefu kumtafuta Kibu Dennis. Kibu na Mpoki. Imewekwa ndani ile kwa Shomari Kapombe. Aitumbukiza chini na kauzuri na mtaka golikipa anakamata tena. Deogratias Bonaventure Munishi.
Namna ambavyo Simba anakuwa anatengeneza mipango. Kibu Dennis mmoja kati ya washambuliaji ambao ana kasi, anapaswa kuwa makini sana Mpoki Mwakinyuke, namna ambavyo anamwacha free Kibu Dennis, anareceive, anacheza pasi.
Mpoki Mwakinyuke. Za ndefu ndani huko Kazuri. Onyango. Mzamiru Yassin. Nungu Nungu kwenye eneo lake anapoteza mpira ule sasa. Samson Madeleke na pigo kubwa kule, anacheza uzuri Aishi Manula na kutoa nje mpira ule. Na hapa mshahara umetendewa haki kwamba yupo kazini.
Alichokifanya kiungo kati wa Mbeya City Samson Madeleke ni kufunguka, alifungua msuli na alikuwa kwenye chance. What a save! Aishi Salum Manula anaweka salama,
Kona ikienda kupigwa na Richardson Ng'ondia, kijana ambaye ndo anaongoza kwa ufungaji Mbeya City akiwa na magoli 4 na assist 2. Ng'ondia tupokeza ndani kule, gonga kichwa kile Madeleke tena kenda nje. Alipiga yeye ikapanguliwa kuwa kona na kichwa akapiga yeye pia.
alikosa utulivu namna ambavyo anapiga kile kichwa na umakini wa Enoch Inonga Baka alikwenda kumfanyia disturbance.
Kabaji Henok Takanuti. Amadi Waziri anaubutua ulivyokuja hivyo hivyo. Hiyo ndio inaitwa koma kumwanya, maana yake piga juu. Zimbwe Junior. Sadio Kanouté ameweka kwenye friji usipoe ule. Cheza maridadi sasa ile na Mzamiru Yassin anaweka kwa Mugalu. Mugalu anaweka nzuri ile kwa Shomari Kapombe, kwa ndefu kidogo. Amewahi tumbukiza ndefu ndani kule. Amewahi Morrison.
Morrison anatumbukiza ndani kule, nafasi Kibu. Ameamua kuongeza nguvu zaidi kwenye eneo la ushambuliaji Simba na kupunguza midfield. Nongonongo akiweka ndefu ndani kule. Gonga Morrison. Kibu Dennis. Kibu anajitangulizia mwenyewe kwa kichwa, Kibu anaingiza chini chini kule nini? Mwamuzi anasema ni penalty. Rafael Kambi anasema ile ni penalty. Kibu Dennis shambulizi lake aliingia nao ndani ile akiwa chini Juma Shembuni katika kuserereka kule akajikuta kaserereka mpaka na mpira, lakini mwamuzi akasema naam, kwa kuserereka huko mikono yako ilihusika kwenye mchezo. Ameweka tuta.
Moja kati ya nafasi muhimu, Chris Kope ndiye mwenye jukumu la kwenda kupiga mkwaju penalty. Walianza kwa pressure Simba, wakiwa pressurize kipindi cha pili kuhakikisha kwamba anatengeneza nafasi, imekwenda kuzaa moja kati ya nafasi adhimu sana ambao wanaipata.
Mugalu kwenye msimu huu ana assist moja, kwa hiyo huenda akawa na assist moja na goli moja kama atatumia vyema nafasi hiyo alopewa ya kumrejesha kwenye kikosi cha Simba, aongeze kujiamini mara baada ya kukaa nje kwa muda mrefu. Kapewa yeye na amesharuhusiwa kuupiga, hana haraka nao, taratibu, bado hajapiga, pamoja na kwamba filimbi ilishapulizwa, wataipuliza tena mwamuzi. Naam, Mugalu na Dida. Mugalu inagonga mameneja uwanjani, nafasi ile kwa Boko na kauzuri anaunyaka goalkeeper Deogratias Munishi. Wanapoteza mkojo penalty Simba hapa. Aishi Manula, bado mpira unazagazaga kule, tumbukizwa chini chini kule, nafasi ile kwa Boko. Morrison anacheza, goalkeeper anakwenda nje, ni kona. Mbeya City jioni jioni wanaweza kujikuta mambo yanabadilika hapa kwao. Alijinyosha ile Morrison, lakini kwa leo kapambana sana Dida bila kujalisha matokeo ya mwisho. Tumbukizwa ndani kule. Sasa watarusha Simba. Sasa watarusha picha ambazo kwa mujibu wa marejeo ya picha. Imetumbukizwa ndefu ndani kule na mwili wanasawazisha Simba nini? Meddie Kagere. Offside. Offside. Mwamuzi msaidizi nambari 2 anakataa. Anasema hapana. Wachezaji wote walitaka kwenda kumvaa mwamuzi.
Bado safari ni ndefu, ligi haijafika mwisho, na kuutetea pamoja na kuchukua ubingwa wa ligi kuu soka Tanzania bara kwa mara ya 5 mfululizo ni lengo kuu la Msimbazi. Ukiwa nasi bado, hii ni Simba TV na haya ni mengine muhimu kutoka Simba Sports Club ambayo yanafikishwa kwako na meneja wa habari na mawasiliano wa Simba, Ahmed Ally.
Yes, usajili tuliufunga rasmi siku ya tarehe 15 baada ya kumtambulisha Clatous Chota Chama, na tuwaambie tu wana Simba kwamba katika dirisha dogo la usajili tumemsajili Chama peke yake, lakini pia tumeacha baadhi ya nyota. Tumeachana na Duncan Nyoni ambaye tumevunja naye mkataba, tukamtoa kwa mkopo Jeremia Juma Kisubi ambaye ameenda Mtibwa Sugar, lakini pia tukavunja mkataba na Ibrahim Ajibu ambaye baadaye akatimkia Azam FC. Kwa hiyo status ya usajili kwa klabu ya Simba kwenye usajili wa dirisha dogo ni hiyo, na tulikuwa na wachezaji watatu wa kigeni ambao walikuwa wanafanya majaribio. Tulikuwa nao kule visiwani Zanzibar. Tulikuwa na Etop David Udo, kiungo mkabaji huyo kutoka Nigeria, lakini tulikuwa na Morocco Chek Tenena kutoka Ivory Coast, huyu ni winga pembeni, lakini pia tulikuwa na Sharaf Eldin Shiboub kutoka Sudan. Wote hawa kwa pamoja wakapata nafasi ya kufanya majaribio, wakifanya mazoezi na timu, lakini pia wakicheza mechi mbalimbali, na kwa ujumla mwalimu akasema kwamba ni wachezaji wazuri, wana viwango vizuri, lakini kwa dirisha hili dogo asingependa kuwasajili, hivyo akawaruhusu kurejea makwao, na kama wataendelea kumaintain viwango vyao, basi kwenye dirisha kubwa la usajili mwalimu pengine anaweza kuwafikiria na kuwarejesha kwenye kikosi chetu cha klabu ya Simba. Ni kijana wetu Chama ametufanyia mazuri misimu mitatu iliyopita. Kwa hiyo tulivyomuona yuko sokoni tukasema hakuna namna, wacha tumrejeshe nyumbani. Na yeye mwenyewe pia alikuwa na mapenzi na Simba, alikuwa na mapenzi na Tanzania, akawa na uhitaji mkubwa wa kurejea Tanzania. Kwa hiyo tukasema hakuna namna, wacha tumrejeshe. Hakuna mtu ambaye ana wasiwasi na ubora wa Chama, hakuna mtu mwenye mashaka na ubora wa Chama. Ni Chama ambaye kila timu hapa Tanzania ama Afrika kwa ujumla ingependa kupata huduma yake. Kwa hiyo tukasema wacha tumrejeshe nyumbani kijana wetu aje aitumikie klabu yetu. Lakini ukija kuangalia sababu za kiufundi, tukiangalia hii ni raundi ya 12. Simba tumefunga magoli 14 pekee. Tukirejea msimu uliopita tukiwa na Chama katika raundi ya 12 kama hii tulikuwa na magoli 29. Katika hayo 29 Chama alichangia si chini ya magoli 10. Tafsiri yake ni nini? Tafsiri yake ni kwamba Simba ilikuwa inamkosa mtu kwa ajili ya kusaidia upatikanaji wa magoli. Mpaka hivi sasa Simba tuna magoli 14, sio idadi ya magoli ambayo wanasimba wangependa kuyaona. Tumezidiwa magoli mpaka na klabu kama Mbeya City. Kwa hiyo tukahitaji kumrejesha Chama ili aje asaidie wakina Kagere, wakina Boko, wakina Mugalu kwenye kutengeneza nafasi za magoli na hatimaye Simba irejee kwenye idadi yake ya magoli ambayo tumeizoea. Yes, dhamira yetu iko pale pale ya ujenzi wa uwanja na hiyo haiwezi kufutika hata kidogo. Tumedhamiria ni lazima tuache legacy ya kuacha uwanja. Wenzetu waliopita, wakina Dalali, wakina Rage, wakina Veva wamefanya kazi yao kwa kiasi kikubwa sana mpaka hii leo tuna Mo Arena, viwanja vya kufanyia mazoezi. Simba hivi sasa hatuna wasiwasi na wapi tufanyie mazoezi tukiwa Dar es Salaam. Tukitaka artificial pitch inapatikana hapa kwetu, tukitaka nyasi bandia zinapatikana hapa hapa kwetu. Kwa hiyo wenzetu wamefanya kwa wakati wao, wametupatia Mo Arena. Ni jukumu letu sasa ambao tuko sasa madarakani kuhakikisha kwamba Simba inakuwa na uwanja wa mechi zake wenyewe, na hilo linawezekana. Tayari tumesha introduce mfumo wa mashabiki na wanachama kulipia. Kwa hiyo ukitaka kufahamu namna kulipia, tembelea mitandao yetu ya kijamii, unaweza kuchangia hapo kupitia mitandao mbalimbali. Lakini zoezi limefikia wapi sasa? Zoezi bado linaendelea. Kidogo kama kasi imepungua kwa maana ya matamshi kutoka kwa viongozi. Ukweli ni kwamba tuko ndani tunaandaa sasa taarifa rasmi ama mfumo rasmi wa kuja kuambia mashabiki, wanachama na wapenzi wetu wapi tunaelekea. Awali ilikuwa ni taarifa tu kwamba tuchangie na tukatoa namba za kuchangia. Sasa tunakuja na taarifa kwamba budget ni kiasi kadhaa, Michoro ni hii hapa, pamoja na kuintroduce kamati ambayo itahusika moja kwa moja na utekelezaji wa mradi huu, kwa sababu hatuwezi kuendesha kitu kikubwa kama hiki kwa kutumia management ya Simba. Wana vitu vingi, kudili na mishahara, kudili na timu kusafiri na vitu kama hivyo. Huwezi kutumia board of directors, wana vitu vingi, kutunga sera na kusimamia timu kwa jumla. Kwa lazima tuje na kamati ambayo itasimamia mchakato mzima wa ujenzi wa uwanja wa Simba. Kwa hiyo mwishoni mwa Januari hii, Mwenyezi Mungu akitujalia uzima, tutakuja mbele yenu mashabiki wapenzi na wanachama wa klabu ya Simba kuja kuambia sasa njia tunayoelekea ni ipi ili kufikia malengo ambayo tumejikusudia. Popote pale ulipo mwana Simba, weka dhamira kwenye moyo wako kwamba lazima nichangie, lazima nijenge uwanja wangu.
Pamoja na yote, jambo jingine kubwa pengine Afrika Mashariki na Kati zote, si Simba tu, ni kurejea Msimbazi kwa mwamba wa Lusaka mwenye C zake tatu, Clatous Chota Chama. Hakika imekuwa ni jambo la kusisimua katika ulimwengu wa soka Afrika kutana na mashabiki wa wekundu wa Msimbazi Simba ambao wamekuwa na maoni tofauti tofauti kuhusu kurudi kundini kwa mwamba huyu wa Lusaka.
Kwanza ni jambo jema Chama kurudi Simba kwa sababu ameondoka katika kipindi kifupi, lakini uwepo wake Simba alikuwa anatufanya tunapata furaha, anatufanya tunapata furaha, ana uwezo wa kuiunganisha timu na timu ikapata matokeo wakati wote. Kama ulivyoona katika kipindi hiki kifupi Simba haichezi katika rithimu yake ambayo sisi tulikuwa tumeizoea siku za nyuma. Simba inakosa mtu wa kuwaunganisha. Kwa hiyo namna ambavyo alikuwa anacheza Chama alikuwa na uwezo wa kuifanya Simba ikapata matokeo ya kuridhisha, na hata top scorer wa Simba wengi wamepata mafanikio kutokana na namna Chama alivyokuwa anaweza kuwachezesha. Leo muangalie John Bocco, unamuona hayupo katika ubora wake, Mugalu hayupo katika ubora wake, lakini kwa kazi aliyokuwa anaifanya Chama huko nyuma, kuweza kuwalisha watu, walikuwa wana uwezo wa kumalizia na kufunga magoli. Kwa hiyo binafsi kwa kweli nimefarijika sana kama mwana Simba ujio wa Chama, na tuna matarajio, tuna mategemeo makubwa mno kwamba tunajua wenzetu Yanga wana timu nzuri, lakini na ndio mshindani wetu katika ligi, lakini sisi matarajio yetu ni kuona timu yetu inaimarika hasa katika safu ya ushambuliaji ambayo Chama atakuwa akiwaunganisha vizuri sana wachezaji wa Simba na tupate matokeo mazuri. Unaona msimu huu Simba haifungi goli nyingi kama msimu uliopita. Hii ni kutokana na kukosa tu muunganiko mzuri. Kwa hiyo matarajio yetu kwa Chama ni makubwa mno.
Ujio wa Chama kwenye klabu ya Simba ni kwamba unaweza kuwa na impact mbili tofauti na mategemeo ya mashabiki wengi wa Simba ambavyo wanategemea. Inategemea atakuja kuperform endapo itategemea na mfumo wa mwalimu, kwa sababu ukiangalia kwa mara mwisho Chama kipindi anaondoka, alikuwa ni mtu mzuri sana kutoa pasi za mwisho kisha kwamba washambuliaji wanafunga kiurahisi, lakini tatizo lilokuwa nalo Chama mpaka kipindi anaondoka kutokana na aina ya uchezaji wake, alikuwa mtu ambaye anachelewesha sana mashambulizi. Pamoja kuchelewesha mashambulizi, lakini alikuwa ni mtu wa kutoa pasi sahihi sana kwa washambuliaji, kwa Bocco, Kagere na Muga. Lakini ukiangalia sasa hivi washambuliaji wa Simba kwa toka ameondoka Chama wameshindwa kuperform kile ambacho walikifanya msimu uliopita. Ukiangalia Kagere ameshindwa kufanya kile ambacho alikifanya mwaka jana, Bocco na Muga vile vile. Lakini tuseme ujio wa Chama pengine anaweza akaja mabadiliko endapo kama atafiti kwenye mfumo wa mwalimu.
Yaani unapomzungumzia Chama, yani kurudi Simba, hakuna mtu asofurahi baina yetu sisi wana Simba wote, kwa sababu mchango wa Chama tunaujua, thamani ya Chama tunaijua, na uzoefu wa Chama tunaujua, umeona bwana, ubora wake Chama tunaujua. Umeona bwana, sio kama amerudi Simba kwamba kule imeshindikanika kwamba kucheza, hapana. Huwezi jua mapenzi yake yalikuwa vipi na kaenda kule kwa mipango ipi, labda alilazimishwa au vipi, sisi wote hatujui. Lakini kwa sisi wana Simba tumefurahi na tutazidi kufurahi pia, na tunaomba Mwenyezi Mungu uwezo wake alikopo ameonyesha mara kwanza urudi uwe marudufu zaidi ya pale alipoachia. Yani season yake iendelee, ile ilikopo part 1, hii season yake inakuja part 2, na tuna matumaini naye na tunamthamini na tumempokea kwa hali na mali zote. Yaani kiufupi tumemkaribisha na atakuja kuleta kitu bora zaidi ya kile, maana keshaenda kule kajua kabisa kajua kabisa kishacheza na wazungu kule, anajua kabisa jinsi alivyokuwa anacheza na akacheza hapa Tanzania na akuja tena kutetea vitu alivyotoka navyo kule anatuletea hapa Tanzania. Kwanza alivyoondoka binafsi Mwana Simba wowote ukimuuzia kwanza swala la kuondoka Chama, hamna alokuwa amependa kuondoka. Sawa, kutokana na mpira biashara ilikuwa imemlazimu tu haende. Lakini kuhusu pengo, yani kiukweli kabisa anasema kutoka moyoni, nafasi yake ilikuwa bado ilikuwa haijazibwa. Yaani haijazibwa kwa sababu gani? Yaani vile vitu tulikuwa tunaviona kwa Chama, mchango wake tulikuwa tunaona kwa Chama, tulikuwa tumeumisi kwa miaka, yani hata mwaka hajamaliza, lakini mchango wake tulikuwa tumeukumbuka sana. Yaani kiufupi thamani yake ilikuwa haijapatikanika mbobezi wa nafasi yake ile. Yaani nafasi yake ilikuwa kiufupi bado ilikuwa haijazibika kiufupi, yani haijazibika. Kwa hiyo tunatumaini kwa jinsi alivyorudi tutarajie vitu vingi sana wana Simba.
Mimi nimeshalizia kabisa, kwa sababu nafasi ya Chama kurudi kwa mimi kama mimi najisikia vizuri, na uondokaji wake yani sikusikia vizuri, sikuwa na amani kabisa, ila kwa saizi niko vizuri. Na ubora wa Simba vile vile nadhani utakuwa kama msimu uliopita. Mabadiliko yanaweza kawepo kwa sababu kwenye ushambuliaji wa Chama yuko peke yake, yani ana nafasi yake, yani jinsi ya kushambulia pale katikati na nafasi yake ya kushambulia. Kwa hiyo ujio wako kwamba kama mimi ujio wa Chama mimi naona yuko vizuri.
Kwingineko, Simba Queens wameendelea na moto wa kuvuna alama 3 katika michezo yao ya ligi kuu, wakitetea taji kwa mara ya 3 mfululizo. Walisafiri mpaka Mwanza wakacheza na Alliance Girls. Opa Clement akiipa Simba Queens ushindi wa mabao 2-0. Wakacheza na TCS Queens pia, hawa wakachezea kichapo cha magoli 4-0. Barakat, Asha Jafar, Joel na Danai waliingia kambani. Kwa matokeo haya, Malkia wa Msimbazi wanaendelea kushika usukani wa ligi kuu wanawake wakiwa na alama 18, wakishinda michezo yote 6 ambayo wamekiwasha kweli kweli, kwani mpaka sasa wana magoli 35 ya kufunga, wao wakiruhusu magoli 2 tu. Mwanafamilia wa wekundu wa Msimbazi Simba, Simba Sports Club, shukran za dhati zikufikie popote pale ulipo. Asante kwa kuichagua Simba TV. Tukutane wiki ijayo.